Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Simba kwa upande wa beki wa kushoto ambaye wanaenda kumchukua kutoka pale Al Hilal ya Sudani, ni bila shaka ni kwamba wameenda kulamba dume. Ni mchezaji mzuri, ni beki mzuri ambaye ataenda kuziba gepu la Mohamed Hussein Zimbwe. Simba kama watakuwa wamefanya maamuzi ya kumsajili kijana Karimu Bakari Mfaume kutoka pale JKT Tanzania, bas hata bila Khadim Diaw kusajiliwa ndani ya Simba, wangenitajia tu kwamba shamalizana na Karimu Bakari Mfaume, ningewaambia mashabiki wa Simba, unyweni mtori, nyama ziko chini. Kijana Karim Bakari Mfaume ni moja kati ya watu ambao kucheza timu kubwa kama Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars na timu nyingine kubwa anafaa nzuri sana, ambapo tunakutana hapa kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel, nikualike sana wewe ambao unaitazama sasa hivi Like Media. Tuna mengi ya kuweza kuzungumza hapa kwa sababu kuna taarifa nyingi za kimichezo ambazo zinaendelea kutoka maeneo mbalimbali, lakini nikwambie kabisa kwenye maisha yako ya kawaida, ukitaka kumdhibiti panya ili asiweze kutoboa, asiweze kupita kwenye tundu lake, kama hujaweka zege basi weka jiwe, kwa sababu panya hawezi kutoboa jiwe. Lakini ukiweka mkate basi utakuwa umempa chakula na ataweza kupita kama kawaida. Huwa shimo halizibwi kwa mkate, shimo la panya linazibwa kwa jiwe na zege, ili panya akatafuta njia nyingine na ikiwezekana ashindwe pa kutokea. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana hapa ndo Like Media, ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuna taarifa gani? Na ndo kitu ambacho pengine utakuwa unajiuliza. Taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na kuondoka kwa Zimbwe katika klabu ya Simba. Nani ambaye atachukua nafasi yake? Hapo ndipo ambapo nimekuambia ukitaka panya asitoke basi ziba kwa simenti, kwa zege na jiwe. Jiwe namaanisha ni nini? Kuondoka kwa Zimbwe kusiwe kuwa wanyonge kwa Simba. Kuondoka kwa Zimbwe kuwe ni sababu ya kuleta chuma kingine, ili kusiwepo na malalamiko, kusiwepo na manunguniko, kusiwepo na kumchukia mtu tena. Toa jiwe, weka chuma. Chuma, weka jiwe. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana. Hii ni Like Media, tuna mengi ya kuweza kuzungumza, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha la usajili ambalo linaendelea mpaka sasa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho kinaenda kutokea? Taarifa ambayo ikufikia hapo ulipo, wakati Simba wakiwa katika hali ya kutafuta mbadala wa Zimbwe mara baada ya Zimbwe kuonekana sasa kuelekea pale Jangwani. Sasa jamaa anaitwa Khadim Diaw ni moja kati ya mabeki wa kushoto kutoka pale Al Hilal ya Sudani, moja kati ya timu bora sana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye CAF Confederation Cup. Ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na consistency za kubakia muda mrefu ikicheza michezo mashindano hayo. Na mchezaji mmoja ambaye inatarajiwa kwamba Simba huenda wakamchukua mchezaji huyo ni Khadim Diaw ambaye mwaka 2023 alijiunga na Al Hilal ya Sudani akitokea huko Senegal. Huyu ni raia ambaye ni kijana ambaye kakulia pale Senegal, lakini ni raia kabisa ambaye anatokea katika nchi ya Mauritania. Mtakuwa mnafahamu Mauritania ni taifa ambalo sasa hivi lina mafanikio makubwa sana kwenye soka. Sasa kijana huyo ana uraia wa Mauritania, aliukana uraia wa Senegal. Senegal kakulia pale, kaweza kucheza under 23, timu ya taifa ya 23 ya Senegal kacheza, lakini baadaye mara baada ya kufikiria kwamba anataka ndoto yake iwe kubwa sana, akatafuta sehemu ambapo anaweza kupata nafasi ya kucheza timu za taifa, na ndipo akaona Mauritania ni sehemu sahihi ya kwenda kuitumikia. Jamaa akaomba uraia wa Mauritania, akaenda kuanza maisha mapya. Amecheza baadhi ya mechi katika timu za Mauritania za timu ya taifa na mambo kama hayo. Na kule Mauritania ni kwa upande wa bibi mzamama, wakati babake yupo Senegal. Kwa hiyo yeye ana uraia wa nchi mbili, Senegal na Mauritania, lakini Mauritania ndio timu ya taifa ambayo kaichagua kwenda kuichezea na mpaka sasa anaitumikia timu hiyo. Lakini kikubwa sana, baadaye akajiunga na timu ya Al Hilal Omdurman, na mwisho wa siku ni mchezaji wa timu hiyo mpaka sasa tunavyozungumza. Simba ili kumpata mchezaji huyo itabidi wakazungumza na Al Hilal Omdurman ili Mambo yote yakae vizuri sana. Sio mchezaji huru mpaka sasa, kwa sababu mkataba wake ulikuwa kutoka 2023 mpaka 2027. Takribani miaka 4 alikuwa amesaini ndani ya Al Hilal. Kwa hiyo Simba wanaenda kumnunua mchezaji pale Al Hilal, huku wakimwacha Mohamed Hussein Zimbwe au Shabalala akiondoka kuelekea kwa watani wake wa jadi Simba ambao ni Yanga. Sasa kikubwa sana ni unapotoa jiwe unaweka chuma, unapotoa chuma unaweka chuma. Weka kitu kizuri, kitu kizuri kikiwa kimetoka, lakini kama utaweka kitu ambacho ni cha kawaida, basi mambo yatakuwa ya kawaida pia na malalamiko yataendelea kutokea. Sasa mimi naweza kasema kwamba Simba kumchukua mchezaji huyo kama replacement ya Mohamed Hussein Zimbwe ni chaguo sahihi na ni kitu bora sana ambacho Simba wameenda kukifanya kutokana na statistiki za huyo mchezaji, kwa maana ya Khadime Diaw ni mchezaji ambaye katika mashindano ya CAF Champions League ambayo Al Hilal ilikuwa inacheza, tutakuwa nakumbuka ilikuwa kundi moja na Yanga, walikutana na tuliona uwezo wake. Ni mchezaji bora kabisa ambaye ana uwezo na nguvu ambazo mashabiki wa Simba hawatajuta. Kwa sababu ukimwangalia Zimbwe na ukimwangalia na Khadim basi utaona ni watu ambao wanafanana. Sasa faida ya Khadim pamoja na Zimbwe na utofauti wake tutazungumzia hapa. Faida ya kubwa ni kwamba ni mmoja kati ya mabeki ambao kama ilivyo touch nzuri kwa Zimbwe na ana touch nzuri, first touch ya Khadim pia ni nzuri kama ilivyo kwa Zimbwe, lakini kwenye masuala ya overlap Zimbwe ana overlap na pia naye ana overlap. Shida ni kwamba utofauti wa Zimbwe kurudi haraka katika eneo lake la ulinzi huwa anachelewa, wakati yeye sehemu ya ulinzi anaweka kipaumbele sana. Kwa hiyo Simba wamepata jembe au wamepata mashine ambayo kwenye eneo la ulinzi hawataki kuwa na shaka kabisa. Uzingativu katika one against one, kwa maana mchezaji mmoja kwa moja, bwana, kumpita huyu mchezaji ni mtu hatari sana. Yaani kumpita mchezaji huyu ufanye kazi kubwa sana. Ni moja kati ya wachezaji ambao katika beki ya kushoto ya Simba watakuwa wamelamba dume kama alivyokuwa Mohamed Hussein Zimbwe. Utofauti utakuwa ni labda ni uraia tu, kwamba yule alikuwa ni Mtanzania, tulikuwa tunajivunia kama Mtanzania, lakini kijana ambaye tunamfahamu alikuwa ni captain, ni mtu ambaye abipo muda mrefu Simba, lakini ubora katika uchezaji ni kitu ambacho naona kama wanafanana, ila utofauti labda unawezekana ni urefu wa Khadim, yeye ni mrefu zaidi ya Zimbwe. Kwa hiyo ile mipira ya juu ile, manake kwa upande wa Simba watakuwa na msaada mkubwa wa mtu ambapo kama mipira kutengwa kama kona hivi au mipira ya maeneo ya hatari, ukimweka mtu kama pale mipira ya juu lazima ataruka nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Simba kwa upande wa beki wa kushoto ambaye wanaenda kumchukua kutoka pale Al Hilal ya Sudani, ni bila shaka ni kwamba wameenda kulamba dume. Ni mchezaji mzuri, ni beki mzuri ambaye ataenda kuziba gepu la Mohamed Hussein Zimbwe. Ukiangalia katika michezo ya CAF Confederation Cup, Zimbwe kacheza michezo 10, lakini Khadim Diaw yeye kacheza michezo 9. Mzunguko mpaka wa robo finali kacheza michezo hiyo yote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji ambaye ana nafasi kubwa ya kucheza ndani ya Al Hilal na ubora wake umeonekana kwa kuaminika pia. Lakini ugumu labda ni kwa namna ambavyo makosa yanaweza kutokea katika mchezo kwa mtu mmoja baada ya mmoja. Ugumu unakuja pale ni pale ambapo napomzungumzia Zimbwe kama mchezaji afu uje kumzungumzia Khadim kama mchezaji, lazima kuna vitu fulani ambavyo vinaweza kutofautiana. Pengine kuna makosa ambayo Zimbwe alikuwa anafanya kwa sababu mwenetu tulikuwa anachukulia kwamba kwa ubora wa mchezaji wa ndani basi anafaa sana, hakuna mtu anayemfikia. Lakini akija Khadim, maana yake tutamuhoji kwa ubora wake na kile kitu ambacho atatupa katika ubora ambao atakuwa nao. Kwa maana namaanisha kama Khadim atakuja atakuwa anacheza sawa na mabeki wa Kitanzania katika timu tofauti zingine, tutaanza kuhoji ubora wake. Kama Wachezaji wa Kitanzania au timu pinzani zitakuwa zinapata upenyo kwenye nafasi yake, basi pia tutaanza kuona mashaka. Na tukimfananisha na Zimbwe, ubora ambao alikuwa ameufanya na yeye pia, hapo tutaanza kuwa na mashaka. Lakini tukimwacha yeye kama yeye acheze bila kuwa na vipimo vingine vyovyote, na kutukuchukulia kama mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, huenda pia tukampa ubora ambao tutakuja kuona kama ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kikubwa, mara nyingi makosa yanafanyika unapoanza kumlinganisha mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, lazima kutakuwa na utofauti. Sasa mapungufu ambayo yanaweza kuonekana endapo kama akionyesha mapungufu makubwa zaidi, pengine ikawa ndo sababu ya kuonyeshewa mlango wa kutokea. Kwa hiyo kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe katika klabu ya Yanga kunafungua mlango mwingine kwa Khadim Diaw kuingia katika klabu ya Simba kama beki wa kushoto. Ni taarifa njema kwa mashabiki wa Simba kumwona mchezaji wa daraja la kucheza mashindano makubwa anajiunga na klabu yao. Maana yake anajua kucheza na presha za mchezo katika timu kubwa na mashindano makubwa. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na gepu kwa Simba endapo mchezaji huyo akitangazwa kwamba ni mchezaji rasmi wa Simba. Kwa kikubwa inawezekana kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe ndani ya Simba kusionekane pengo kwa jinsi ambavyo Simba wameenda kumchukua mchezaji ambaye ana profile nzuri na kubwa. Kucheza timu ya under 23 chini ya timu ya Senegal sio jambo dogo. Kucheza Al Hilal sio jambo dogo. Timu ya taifa ya Mauritanian sio jambo dogo. Tena kupewa nafasi kubwa kucheza sio jambo dogo. Timu ambayo inatoa wachezaji wengi kutoka nje pia sio jambo dogo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye pengine ataweza kuleta ushindani na ubora ndani ya kikosi cha Simba. Kuondoka kwa Zimbwe, mashabiki wa Simba huenda wakapoza machungu yao ya kuumia kwa nini Zimbwe kaondoka. Pengine yabakie kwamba ni mapenzi au mchezaji wa Kitanzania, lakini kwenye ubora ninaamini wataenda kulevo kwa maana ubora wa Zimbwe na ubora wa Khadim basi utakuwa uko sawa sawa. Sasa kwa wastani wa mashindano ya CAF aliyocheza alikuwa na wastani wa 6.9 na 7.2 kwa mechi zote ambazo alicheza mashindano ya CAF Champions League pamoja na AFCON. Kwa wastani huo ni wastani mzuri na sio mbaya. Watu wanaweza kahitaji uwe na 100 kwa 100 au 10 kwa 10. Lakini 6 zaidi ya 5 ni mchezaji ambaye kaonyesha uwezo na uhai katika kiwango ambacho kina style. Manake yuko zaidi ya nusu kwa ubora wake kwa uchezaji. Kwa hiyo Simba pia amepata mchezaji mzuri kwenye nafasi ya kushoto. Tetesi zikikamilika hizi na Simba wakimtangaza, nadhani yale maneno ya kusema oh, kwa nini ameondoka Shabalala, kwa nini imekuwa hivi, naamini mashabiki wa Simba sasa hivi wanaenda kufunga vinywa vyao kuhusiana na swala la Mohamed Hussein Zimbwe kuondoka. Kinaenda kuingia chuma kingine, chuma kingine kinaingia kwa upande wa Simba. Kwa hiyo mashabiki naamini watakuwa wameshusha maputo. Mchezaji ambaye ana daraja zuri na la ubora kabisa. Kama ulikuwa ufahamu, huyo anaitwa Khadim Diaw kutoka pale Al Hilal ya Sudani, ambaye alikuwa anashiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi ya mabingwa barani Afrika ni mashindano makubwa na wakafika hatua nzuri, na yeye akiwepo uwanjani. Miongoni mwa mambo ambayo pengine Simba wanatakiwa kuyafanyia kazi ni kuangalia mtu ambaye atakuwa mbadala wake. Si kwa mbadala kwa maana kutoka, mbadala wake ni pale ambapo anakuwa hana nafasi ya kucheza wakati huo, pengine ana kadi au ana majeraha au namna yoyote ile, lazima ipate Simba pia mchezaji mzuri ambaye anaenda kuchukua nafasi yake. Karimu Bakari Mfaume ni mchezaji ambaye anajua namna ya kwenda kushambulia. Tumeona katika michezo tofauti wakati akicheza JKT Tanzania na Yanga, wakati akicheza na Singida Black Stars, Azam amecheza na JKT Tanzania. Tumeona ukitaka kumpima mchezaji mzuri, mpime anapocheza na timu kubwa, anapocheza na wachezaji wenye uwezo mkubwa, the way jinsi ambavyo anadhibiti kwenye interception zile, kwenye tackling, kwenye overlapping, kwenye underlapping, kwenye decision making, anafanya maamuzi gani, ana uwezo gani wa kudhibiti mashambulizi, ana uwezo gani wa kufanya communication na wachezaji wenzie. Basi ni jembe. Simba kama watakuwa wamefanya maamuzi ya kumsajili kijana Karimu Bakari Mfaume kutoka pale JKT Tanzania. Bas, hata bila Khadim Diu kusajiliwa ndani ya Simba, wangenitajia tu kwamba shamalizana na Karimu Bakari Mfaume, ningewaambia mashabiki wa Simba, kuleni mtori, kunyweni mtori, nyama ziko chini. Kwa maana kunyweni mtori, nyama ziko chini. Kijana Karim Bakari Mfaume ni moja kati ya watu ambao kucheza timu kubwa kama Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars na timu nyingine kubwa anafaa kabisa. Ana nguvu ya kupanda, ana nguvu ya kushuka, ana maamuzi kichwani, ana maamuzi mguuni, ana uwezo wa kulinki na timu nyingine na backline na vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi nasimama hapa kwa kujivunia kabisa kwamba Tanzania ina kipaji kwenye nafasi ya kushoto ni Karim Bakari Mfaume. Lakini vitu vya kipekee sana ni kumwongezea huyu mchezaji, hasa kuwa na nguvu, ni stamina na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika hata kwenye mazoezi. Hata yeye mwenyewe akishatambua kwamba anaenda kucheza timu kubwa, atafute ugali, atafute nguvu ambazo zinaweza kumsaidia kuwa na ubora zaidi. Kwa hiyo kubwa zaidi tunapozungumzia usajili ambao unaendelea sasa hivi, tetesi zinazozungumzia ndani ya Simba, mashabiki wa Simba, kuleni mtori, kunyweni mtori, nyama ziko chini. Endapo kama usajili huu utafanyika, kwa maana Karim Bakari Mfaume, lakini pia wamemchukua Khadim Diaw, ninamaanisha kwamba Simba upande wa kushoto hakuna, msilalamike kuondoka kwa Zimbwe. Naamini majibu yamepatikana kwenye ubora mkubwa sana. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana wewe ambao umechagua Like Media. Ninaamini tetesi hizi zitakamilika, na kama hazitakamilika basi tutajiuliza kwa nini. Tunaamini mambo yatakuwa mazuri sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Like Media ndo hii hapa. Wanasema kwenye mkate sawa, kwenye shimo ambalo panya anapita usiweke mkate, utakuwa umempa chakula. Lakini ukiweka jiwe manake ushamaliza kabisa. Weka jiwe, toa jiwe. Weka jiwe, toa chuma. Yani kitu kigumu kwa kitu kigumu, kitu bora kwa kitu bora. Mpaka wakati mwingine, kubum kuba. Ciao.